Siku ya kwanza ulinipokea kwa bashasha, upendo, utulivu. We mwenye nyumba, we mwenye nyumba, wai leo unazingua, wai leo unanisumbua. Kwa nini vipi? Kwani tatizo nini?
Nilisema nyumba yangu mlango usiachwe wazi. Hapo wameacha wazi. Sijui ananitafuta nini yani. Kila siku nikirudi mlango uko wazi, alafu hadi bango nimewekea nyumba yangu mlango usiachwe wazi.
Mbona kodi nilikupa?
Wanavunja masharti ya nyumba yangu. Sasa nitawaonyesha.
Jana jamani, jana kuna issue ilitokea.
Wapi tena?
Niacheni tu.
Ishu gani ambayo
Hey!
Wewe vipi, mbona unanibinya?
Endeleeni, jana kuna issue ilitokea, endeleeni.
Kwani mzee wangu vipi?
Tuna mambo yetu tu hapa tunapiga.
Sipo tuna mambo yetu hapa.
Asubuhi kabla sijaondoka nilisema nini kuhusu mlango wangu?
Kuna mtoto tu katoka hapa kasahau kufunga.
Kwa hiyo yani mtoto katoka kasa kufunga, mlikuwa wapi msifunge?
Bahati mbaya mzee, bahati mbaya.
Mnachokitafuta na mnachokitaka mtakipata. Nimeshaambia hivi, kama mwezi kukaa kwenye nyumba yangu hii, mtoke.
Mzee.
Jamani, sisi tulikuwa tunaongelea nini hapa jamani?
Tunaongea mambo yetu mzee, hamna hata mtu anayekaa hapa na kusema
Hamna mambo.
Sisi tulikuwa
wewe
Tusipite huko mzee wangu.
tunaongelea mambo yetu mzee wangu.
mzee, tunaongea mambo yetu bwana.
Unajua linamchanganya mwakapumzika.
Yaani nyie mnataka kufananisha kufanya chenza liwe chungwa, wakati chungwa ni chungwa na chenza ni chenza.
Bwana mzee vipi?
Hata amefikaje
Mzee mgegani.
Jamani, sisi tulikuwa tunaongelea hili jamani kweli?
baba? Hamna.
Sisi tumekaa
Hapana.
Sisi tumekaa hapa tunaongelea masuala yetu.
majirani wema.
Sasa nasema hivi, kuanzia leo vikao vyenu vya kukaa kwenye nyumba yangu marufuku. Na nasema kuanzia leo watoto wa kike marufuku kufanya kazi, kufanya usafi chooni.
Bwana mzee unazingua kwa nyumba gani bwana? Ah, nyumba gani? Ah.
Wanaume wote mtafanya usafi chooni. Watoto wa kike
Ah, mzee
Dharau.
mnapigana mwenye nyumba.
Hizi fezea hizi, fezea hizi.
Watoto wa kike kuanzia leo mtapeana shift ya kufanya usafi chumbani kwangu.
Wewe mzee vipi wewe mzee mwanga nini? Hapana, mimi siwezi wewe.
Kama umeshindwa na masharti yangu, beba kile kichukua chako, ondoka.
Bwana yeye nenda, siwezi nikakuficha
Nenda kaoe.
Haina shida bwana, kaoe.
Ona muelewa bwana baba mwenye
Wewe unashindwa
Mimi
nyumba.
kuoa,
Ona
simuelewi bwana baba nyumba,
unatuchangilia
tuchanganye bwana.
simuelewi bwana.
mzee vipi wewe?
Sasa nasema hivi.
Sisi kweli baba nyumba kweli sisi tudeki choo sisi bwana.
Vipi sasa kama ndio hivyo wewe vipi? Basi
Sisi hatuwezi kudeki choo bwana.
Yaani sisi tukudekia chumbani kwako.
Bwana, si
wewe vipi kwani
Sisi hatuwezi tukafanya mambo hivyo bwana.
hatuwezi bwana vitu kama hivyo bwana.
sisi tukale chumbani kwako si uoe,
Fanya mwenyewe bwana.
Chumbani kwako kabisa.
si uoe.
Fanya uoe.
Sasa
Mke wako tumemchukua mzukule mwenyewe.
Fanya wewe.
wewe kijana, wewe unasubutu kuniambia maneno kama haya?
Oa bwana, oa wewe mzee vipi? Ya mzee, ya nini wewe? Toka bwana.
Mzee Mbanga.
Kuku ni kuku, ng'ombe ni ng'ombe.
Sana sisi.
Kurukushanta mantentele.
We mwenye nyumba, we mwenye nyumba, wai leo unazingua, wai leo unanisumbua. Kwa nini vipi? Kwani tatizo nini? Mbona kodi nilikupa?
Yaani wengine hapa.
We mwenye nyumba, we mwenye nyumba,
Sijui kwa nini niliwapangisha kwenye nyumba yangu.
mwenye nyumba,
Sasa hivi dalali anatuletea pangaji kipuzi puzi huko huko.
mwenye nyumba,
Kwa sababu yani wamekuwa hawaeleweki, sasa tutafanya mimi baba mwenye nyumba. Yaani hawa mwisho kesho hapa ni sasa tu waondoke kabisa yani.
mwenye nyumba.
Shoga hiyo mivyomo.
Yaani nakwambia kama vile nina ukoo na uvivu wangu bala.
Ndio siku ngapi hivyo tena jamani?
Vina kama wiki pale.
Ulivyo mvivu.
Nakwambia wewe acha.
Da. Ba mwenye nyumba amenikata steam.
Vipi tena?
Hapa kwani nitakuwa na maskani kwa nikasikilizie maana sielewi ujue da.
Tunawasha moto hapa, sio uje baadaye uanze kutugongea bila kutoa taarifa.
Da kweli bwana. Na njaa.
Kuna donei hapa, donei hapa, tunataka tupike kitonge hapa.
Da muhimu kweli hapo. Basi ngoja mimi nikaenda kuungaunga hivi mtaani nikigeuka nini na kwa uhakika msiwaze wala nini.
Ah, poa, haina shida hapo.
Au sio?
Kwa hiyo tunakuhesabie.
Mnihesabie basi. Najua tena bwana. Kinda ponda eh.
Sawa. Sawa.
Poa poa.
Vipi jamani?
Ah, safi tu vipi?
Fresh niambieni.
Poa, wapi tena na wewe sasa hivi?
Wewe acha tu mzee ameshanivuruga kinoma huyu mzee.
Yaani mzee sio mwanga, mimi hata simuelewi yani.
Sasa mimi nashangaa. Au kwa sababu tumekaa kwenye sebule yake. Na hata kama tumekaa kwenye sebule yake, kwa nini yote anaongea?
Yaani mwenye
Yaani jamani, mzee mimi nishaanza kumuogopa.
Yaani mimi mwenyewe hata simuogopi wala cha nini.
Ananitisha.
Yaani kama mbwa iwe mbwai, simuogopi wala cha nini. Yaani hafanyi lolote ile analolitaka.
Anaonekana ni mtu wa maana sana lakini ana mambo ya hovyo.
Wewe muache na mambo yake ya ovyo. Yaani hapa tutakutana wote wa ovyo.
Mambo ya kumdekia tena sio ndani kwake sio
Yaani baadaye atafute mwanamke aoe, anaanza mambo ya kipuuzi, mdekee kule, alafu mume wangu akija.
Za chini chini mke wake amemchukua mzukule.
We acha uongo.
Ah, mimi ni mpangaji wa muda mrefu naelewa hilo swala.
Ah, kumbe.
Amini.
Jamani, kumbe mzee huyu matata.
Oh, sio poa.
Kumbe mzee mgaigai huyu.
Ah, ana mambo ya ovyo.
Ndio ambake Kiswahili Swahili, yani mzee kama mchawi mchawi hivi.
anaonekana
Kanzu yake tangia anunue mwaka 1900 na kweusi hajawahi kufua mpaka leo hii.
Bwana jamani.
Wewe mwanangu, wewe mpangaji wa muda mrefu. Kila kitu cheki unakijua.
Oh, acha tu ndugu yangu.
Wewe mpangaji wa muda mrefu. 1900?
Na kweusi, yaani miaka mingi sana.
Bwana. Hai bwana wewe.
Ah,
Basi sikilizeni jamani.
hii hata
msinifurahishe bwana.
Sikilizeni. Mimi mwenzenu niko tayari mbwa iwe mbwa. Kwanza mkataba wake wa kwenda sijui kudeki, sikufanyaje chooni, mimi sifanyi chochote.
Hata msifanye.
Sifanyi chochote. Nimetoa kodi ya miezi 6 kwenye nyumba hii. Ndio kwanza kodi yangu inaanza kusoma.
Tena umesikia kaka, mimi ndo asinichanganye.
Yaani wewe miezi 6 mimi nimetoa mwaka kabisa. Yaani asinivuruge kabisa. Yaani asinivuruge.
mzee namuogopa ni kama mwanga yani.
Kama ana sababu zake za kijinga, tutayumbishana sana kwenye hii nyumba hapa.
Yaani mzee simuogope. Yaani hata kama polisi tutapelekana.
Mimi kama mimi simuogopi kwa sababu mimi ni mguu jini mguu shetani. Na mitaa inaamini kama kiongozi wa dini, kwa hiyo mimi siwezi nikamhofia mzee kama huyu.
Kabisa.
Yaani mimi simuogopi kabisa.
Lakini kingine ndugu yangu, nyinyi msije sio sisi tunaliongelea hilo swala, baadaye mmoja anatoka au mzee wenzako wamekuongelea si na nini.
Nani wa kumshobokea yule mzee
Nani mimi na yule mzee nani? Nani ashobokee?
Tena wewe hapo
nawe?
Hata kodi yenyewe
Huyo ndio
ndo unakuwa na maneno
hata wewe
namuonaga mmoja wao.
sana wewe. Wewe hapo wewe unakuwa na maneno mengi sana.
Yaani na maneno lakini naangalia na watu wenyewe wa kuwashobokea ndugu yangu.
Kumbe wewe kamzoea mzee?
Kamzoea vibaya tena na wazazi naye huyu. Nahisi kitu.
Kumbe shoga yangu. Ah, tunapiga story naye kumbe au ndo bwana kicheche.
Mimi nahisi
Yaani hapa bado hatujasema.
Mpaka tuseme.
Yaani mpaka tuseme bado kabisa, bado
Mpaka tuseme kweli kweli hapa
Mpaka
hatujasema.
nakwambia bado.
tuseme na hatujasema bado.
Mpaka tuseme.
Na tutasema
Yaani hatujasema.
Mpaka tuseme.
Yaani hatujasema hapa na
na
Raundi hii
mpaka tutasema. Mtoto vipi?
toto la ovyo hili nalo.
Unaenda wapo
mwanga.
Kama babake yani.
nasalimia mimi sasa hivi. Sio kamsalimia babako huko.
Bibi sio bibi.
Babako gaigai wewe na yeye kama mchawi vile.
Hujatuona asubuhi yote uje kutusalimia sasa hivi mchana.
Toka mtoto mnamuelewa mtoto.
Oya, sikilizeni.
Mtoto mnamuelewa huyu?
Sikilizeni jamani. Huyu dogo, huyu mtoto wa mzee yuko kone. Mimi na wasiwasi naye.
Kwa nini?
Hata mimi mwenyewe na mashaka naye.
Umeelewa? Kwa sababu huyu mzee kwenye vikao vyetu vidogo vidogo mwanae kinapitiza. Sasa tuweni makini. Sije hiki kitoto na kikaja kikawa kama baba yake.
Mwenzangu muone anavyoonekana ni kama mchawi.
Wewe ukioni kibibi sio kibibi, kibabu sio kibabu. Yaani kipo kama kindurute.
Kiwanga hiki kitoto yani kiwanga kinawezekana kinapaa hiki.
Mwanga. Sasa hivi jua kali anatuamkia nini?
Anapiga tuko sawa. Wewe unaona wewe mtoto, mimi mtoto mwenyewe mtu mzima, tuko sawa.
Yaani
Mwenzangu.
By then.
Sana.
salama mzee.
Mbona ghafla amekuwa nyonge wakati mko ngo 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 ngo, ghafla amekuwa nyonge. Naye nini unabusha au?
Mzee usitibue sasa hivi. Nimetoka yani sina mood ya kuongea na wewe sasa hivi. Naomba tafadhali tuache.
Tena wewe mzee, mimi ndo sichekeshi. Ukitaka kuchekesha utacheka huku unalia, mvua yako jua lako.
Tena yani afadhali waseme mwenzako kuliko useme wewe mbwa.
Tafadhali dude lako unamwagia maji.
Nitakugeuza kuku sasa hivi hapa.
Wewe mzee, mgeuze kuku kama nani mpaka mgeuze kuku? Haya mgeuze tuone. Wewe mzee mwanga eh?
Tena mimi sikuogopi kabisa.
Mwenzangu, mambo ya kuku.
Jamani, mzee, kama atakuwa tumekukosea kwa kwenye veranda yako, basi kwa mimi naendelea na maisha zangu.
Sio kama mtakuwa mmenikosea pakubwa sana.
Yaani ujue nini?
Kwa hili ndugu yangu.
Mimi sijui kwa nini baba ananitia aibu.
Ah, mzee kashanichanganya. Ngwanga pole mbele kwa mbele bwana.
Asikuvuruge wala nini, mimi nishajua.
Ah, achana naye huyu.
Yaani watu wafupi wana matatizo. Wewe ndio maana urefuki. Sasa nivae mimi uone nitakuvuruga.
Alafu wewe dada ndio alikuwa na jeuri sana.
Nitakutandika mzee. Unijui mimi, unijui nilipotoka wewe.
Wewe wako huo, wewe utakuwa kama
Yaani hivi, sikia
Wewe
bunduki wewe tunakwambia hivi.
nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe unijui wewe uko kwetu nilipotoka. Mimi damu yangu chungu, sio damu za wengine. Kama wewe mzee mwanga, tena uje vizuri. Mimi naona uniwezi wewe.
tumekaa pale, umekuja, umeongea, tumeondoka, tumekuja hapa.
Yaani mimi uniwezi wewe mzee, wachokoze hao hao.
Shida yako nini?
Mimi kwangu damu yangu ya uchungu.
Yaani iko hivi kama
Mimi hapa siami mzee wangu.
yaani nakwambia hivi kwenye nyumba yangu mtama.
Yaani hivi mimi hata siami ndugu yangu.
Bila kodi yangu hapa siondoke.
Yaani siku zote mti uliokatika umekatika. Hauwezi kurudi tena.
Wewe mzee au utapeli, unataka sisi utufanye utapeli tuame kodi tukuachie. Yaani hapa hivi mimi mzee wangu siami.
Mbona unatutishia yani mzee, hatukuelewi.
Usinitishe.
Umeingia ki friend kabisa hivi, unaona kama unataka kututishia fulani hivi.
Dada, hebu tizama. Hebu niangalie.
Na sura yako ni sana soli ya kiatu changu.
Wewe mzee mwanga.
Mzee unanijua hadi uniambie hivi.
Dada, huwezi kuikomoa ardhi kwa kuikanyaga hata siku moja.
Usinitishie bwana mimi. Wewe ongea misamiati yako lakini hata uniwezi.
Haya mawaiza tena jamani.
Hivi ushawahi kuona mchawi kalinunua pembe hapa akarudisha aliponunua?
Ndio atajua mwenyewe kwani mimi nilimkabidhi.
Okay, fine. Jioleni ni moja sasa.
Ah, usitishie bwana.
Acha niende kwa dalali wenu.
Dalali?
Dalali?
Siku ya kwanza
Au
ulinipokea kwa bashasha, upendo, utulivu.
Dalali. Utajua mwenyewe.
We mwenye nyumba, we mwenye nyumba, wai leo unazingua, wai leo unanisumbua.
Pangaji wangu wapi? Kesho anakuja. Sasa hawa mpaka waseme. Nipe ripoti za hapa nyumbani.
Nzuri. Lakini baba, kwani humu ndani vyombo vyote si vimejaa?
Haya hayakuhusu. Alafu nishakwambia kuhusu masuala ya pangaji wangu hapa. Wewe usinifuatilizie. Hayakuhusu hayo. Nishakwambia kabisa. Tena nimekwambia hayo hayakuhusu.
Sawa baba.
Chakula tayari.
Bado naenda kupika.
Yaani mimi asubuhi natoka naenda kwa mihangaiko narudi hapa bado.
Sasa baba, mimi nilikuwa na kazi ndani.
Ha! Uona kazi na hawa wapangaji kwa wafanya nini?
Au wapangaji? Sasa wapangaji wote baba si wana vyumba vyao.
Niliwaachia majukumu na nikawaambia kabisa. Choo wanafanya wanaume, chumbani kwangu wanasafisha wanawake.
Chumbani kwako. Lakini baba, oe.
So lakini baba, hayo ndo maamuzi yangu niloweka ndani ya nyumba hii.
Sawa baba.
Watu wa siku hizi tu.
Oh, oh, hii. Mwenye nyumba, we mwenye nyumba, wewe.
Wewe Sharifa, mlikuwa naongea nini na baba yako? Mbona naona kama mlikuwa na maongezi nimeyasikia hivi kwamba anasema kesho analeta wapangaji wapi?
Kasema kesho naita wapangaji wapya.
Sasa sikiliza. Mimi na siku ya tatu tu kwenye hii nyumba. Kwa hiyo mwambie baba yako mimi sihami kwenye nyumba hii, hata walete wapangaji 10.
Kwani ni vipi? Kwani tatizo nini? Mbona kodi nilikupa? We mwenye nyumba, we mwenye.
Mtoto wa kiume unalala kifudifudi, takupelekea moto. Lazima uwe.
Jamani, nyumba ishanichosha.
Ah, yani tafulani. Kumbe mzee yupo serious kweli.
Nyie vipi huko?
Kwani wewe vipi?
Yaani kitu ambacho kimekukuta wewe ndio kimetukuta sisi, yani undani muda huu mchana kweupe.
Niliwaambia msinijadili. Lakini bado hamnisikii. Bado hamjasema. Yaani mpaka mseme. Nyeusi kwa nyeusi, nyeupe kwa nyeupe.
Huyu Kone Kone mbona analetea masuala ya picha picha? Huko ni wapi? Hapa ni wapi? Sumbawanga, Singida, Tanga. Ah. Kone Kone. Mizimu wapi hapa? Mbona mnanizalilisha? Hapa ni wapi? Oh Mungu wangu we. Hapa ni wapi? Kone Kone, nimeingia uchumbani natokea huku sipajui.